Kitambo ilikuwa ni kwamba mzazi, kijana akienda kuoa, mzazi ndiye anaenda kumtolea mahari. Siku hizi kijana anajikazania mwenyewe na anajitolea mali mwenyewe. Tulikosea wapi?
Unajua inategemea. Kuna vijana wengine anaoa baada ya kupata kazi na ana uwezo, wazazi wake hawana ule uwezo. Zamani kile kilifanya wazazi walipie watoto wao mahari ni kwamba walikuwa na mali na mahari hiyo ama mali ya kutoa. Lakini sasa kijana ikiwa amepata kazi na ana pesa, anaweza kujitolea mahari kama wazazi hawawezi. Lakini wazazi wazuri kama wana mahali hiyo, wanaita watoto wao, wanawaambia una nini nikuongezee. Mzazi anatoa na kijana anajazia. But wakati huu kile mimi naona kinafanya vijana wengi wazazi wao hawajiwezi. Alimsomesha pengine kwa njia ngumu hivi, sasa hana kitu. Kijana ikiwa ana uwezo anaweza kujilipia mahari hiyo, haitazuiliwa. Utakataa kuoa ati kwa sababu wazazi hawajanilipia. Nafikiri inategemea familia unatoka.
Naam. Ni swala ambalo kwa kweli limekuwa likikita hapa makanisani mbalimbali, vijana wengi walikuwa wanasema jamani, zamani mababa zetu walipooa wao walipiwa na wazazi wao, siku hizi tumewachwa peke yetu. Kwa hivyo ndio maana nimeweza kuuliza swala hilo. Pengine swali lingine pale.
Na tena hapo kuna kitu tumesoma leo hivi.
Naam, naam.
Kanisani tusitake vitu vikae vile vilikuwa zamani.
Ehe.
Kijana akisema zamani, vijana wa zamani walilipiwa mahali na wazazi wao. Kwanza huyu anayesema aangalie baba yake amekataa kumlipia ama hana. Ikiwa atakuta hana atalipa, ikiwa anayo na halipi, sasa hivyo ndivyo itakuwa. Wazazi waulizwe ni kwa nini na wewe ulilipiwa, kwa nini huwezi lipia? But mimi vile nimechunguza, familia nyingi wako down, hawana uwezo
Naam. Naam, swali la mwisho ambalo kwa kweli vijana wamekuwa nikiuliza kati ya kijana je, baba anafaa kumtengenezea nyumba ya kwanza, kumtengenezea nyumba, kumjengea nyumba?
kumtengenezea. Ehe.
Kwa kitambo ilikuwa ni baba anajengea mtoto nyumba.
Yeah.
Je, mambo kama hayo yamebadilika ama yaendelee?
Mzee akiwa na vijana wake huwa anawatengenezea nyumba ya kwanza, anawajengea. Sasa kijana kama amesoma, amepata kazi, yeye anajenga nyumba yake kulingana na version na the standard, I mean design ile anayetaka ni yeye atajijengea. Sasa ni kama ile ya mahari tu, kijana hawezi, mzee hawezi kukujengea nyumba asijue unataka gani. Kwa hivyo kile kimetengeneza mambo kuwa tofauti siku hizi ni ile uwezo wa kijana huyu. Akiwa na uwezo, amenunua shamba tuseme Nairobi, ataita baba kuja kumjengea nyumba? La hasha, atajenga na ajenge ingine nyumbani. Akienda nyumbani analala kwa nyumba yake.
Na mchungaji umesema vizuri, kuna wazee wengine wamekuwa sema kama ni watoro ama vipi, wanasema kwamba ndipo ionekane kwamba mzazi ndiye ameweza kumpatia pesa kijana ajenge nyumba. Kama ule kijana ana pesa, sema kama anataka kujenga nyumba na kuna hiyo pesa, apatie mzazi kwanza, mzazi tena ndiye amregeshee, yaani ionekane sasa ni mzazi amejenga.
Ni mzazi amempa.
Swala kama hilo unaweza zungumza vipi?
Hiyo ni ile, nafikiri hawa ni wazazi wale ambao pengine hawajafunguliwa macho. Hiyo sasa ni ubinafsi. Ubinafsi ni anataka kuambia watu ni mimi niliyojengea kijana yangu. Otherwise mzazi kama huyo ajui, wengine tumejenga nyumba zetu, ukajengea na mzazi ama ukajengea mzazi kwanza ukajenga yako. Ndio nilisema hapo mbeleni, kile kimebadilisha mambo sasa ni uwezo wa watu. Mzazi hawezi kukutengenezea kama hana. Na hiyo kusema ati nipe pesa ndio nikurudishie, ukweli inasimama ni wewe ulijenga nyumba yako, si baba alijenga. Yes.
Na mchungaji, swala la mwisho ambalo najua litakuchekesha. Ni vizuri mtoto wa kiume kuingia katika chumba cha kulala cha wazazi?
Vijana wavulana wengi hasa wa Wakisii walipokuwa wanatahiri waliimbiwa wimbo usiingie kwa nyumba mahali mama analala, yani anaambiwa usifanye vitu vingi kama wewe ni mvulana. Sasa Mtoto mvulana hata msichana kuingia kwa bedroom ya wazazi wako bila sababu sio vizuri. Sababu ni hii, unaweza kuta mzazi hajavaa nguo, lakini ikiwa hawako na kuna kitu kiko kwa hiyo room,
Pengine kufagia, pengine kufanya usafi.
Si mbaya, si mbaya kama wazazi hawako na pengine imekuwa ni sababu muhimu kuenda, utaenda. Sasa mzazi akigonjeka huko na hakuna mtu anaitana, pengine ameanguka. Neno kubwa si ati kuingia, ni kwa sababu gani umeingia. Kuingia si haina shida yoyote, lakini unaingia na sababu iliyo nzuri. Yeah.
Naam, kuna hili swala la mwisho kabisa, najua kwamba umechelewa. Kuna hili swala la ukienda pale mashinani sana sana unapata akina mama ndio wazee wa kanisa, wengi wengi tu. Je, vipi maoni yako?
Swala hilo limeleta shida katika makanisa mengi, but kile ninaamini kama hakuna wanaume katika kanisa hilo wanaweza kuwa elders. Mwanamke anaweza chaguliwa kuwa kiongozi, unaona, anaweza chaguliwa, lakini kama kuna wanaume, wanaume wanaweza chaguliwa na wanawake wanawekwa kama viongozi kwa idara fulani. Kwa hivyo haimaanishi Yesu hataki wanawake kutumika, lakini hata kwa wakati wa Yesu mmoja niliambia wengine, Jesus had 12 disciples. Hakukuwa na mwanamke. Si ati hakutaka mwanamke katika uongozi. Kuna sehemu walikuwa wanaenda, kazi walikuwa wanafanya, mwanamke hangeweza. Kwa mfano, wakienda na Yesu wanalala nje, wanatembea kwa msituni, ni mwanamke wa nani angetembea na wao aache familia yake? But in the church hatuwezi kubagua wanawake kufanya kazi, ila tu ile ambao pengine itazuia, yani ni vigumu kuifanya. But to be leaders, to have women in the church who can lead, hiyo haina shida.
Basi nashukuru sana mchungaji kwa kuweza kujiunga nasi katika kipindi cha leo.
Asante sana.
Basi mtazamaji, amekuwa ni mchungaji Machuma ambaye ameweza kutufafanulia mawili matatu jinsi ambavyo tunaweza kaa kama kaya za familia na upande wa uongozi kanisani, upande wa wakili. Hadi wakati mwingine, jina langu ni Victor Muturi. Kwa heri.